Tuzidi sana. Siku zote mimi wanaongea kwamba Kongo wanajua sana mpira. Wametudhibiti leo kwenye uwanja wetu wa nyumbani, lakini sijaona wachezaji, yani ni kama wachezaji wetu wanacheza alafu kama wana mizigo hivi, yani unajua, yani ujue hamna kitu kucheza mpira kama kwa pressure, yani hamna kitu kibaya kama hicho. Lakini kama kuna hamasa labda, hizi hamasa sio nzuri sana kwa timu ya taifa, kwa sababu ni bora kumzawadia mtu alofanikiwa, lakini usimpe mtu hamasa ambaye bado hajafanikiwa. Ni kitu kigumu. Ni wachezaji wacheze wao wanadaiwa na mashabiki, lakini wachezaji wasicheze kwa kudai ahadi. Hii ni kitu kizito.
Unahisi ile kusema kwamba ahadi ambazo zilikuwa zikitolewa na serikali, unahisi kuna kitu ambacho kitakuwa kimewaathiri wachezaji kuelekea mechi hii ya leo?
Ndio. Ni kitu kikubwa sana ambacho kimechangia, kwa sababu unaona kabisa wachezaji wanacheza, lakini kama kuna wakizidiwa kidogo, unaona kabisa wanaona kama ile tumepoteza ile ahadi.
Ndio.
Umeona bana. Kwa hiyo unaona kabisa wachezaji wanacheza kama kuna kitu wanakitaka, afu kama wakiona mambo yamekuwa mazito. Mimi naona hizi hamasa ndo zinawatoa mchezoni wachezaji. Mimi napenda kwamba wachezaji wacheze wakiwa wanadaiwa na mashabiki, lakini wachezaji wasicheze wakiwa wanadai ahadi. Kwa hiyo hii ni changamoto, lakini sina uhakika sana, lakini nahisi ni changamoto kwa sababu timu nimeangalia timu imecheza mechi bila ahadi, na nikiangalia hii mechi labda kama waliahidiwa ni vitu viwili tofauti. Ahadi za mambo mawili, watu kama wakifanikiwa mapema, labda tufanye kama Stars wangepata goli yani la mapema, labda tungempiga hata Kongo 3. Tatizo linakuja pale unapozidiwa mbinu na yule mtu adui yako, afu wewe umeahidiwa, pale unapoteza nguvu kabisa. Kwa mfano tulivyopiga goli la pili, yani timu inacheza kama yani inacheza yani kama unaweza kushangaa hii ni timu yetu ya taifa au vipi, lakini ndio mpira. Mwisho wa siku tumeweza kupoteza leo 3-0. Nafikiri Kongo watakuwa na pointi 8. Alafu baadaye kuna mechi kati ya Benini na Madagascar. Kwa hiyo wale wakitoka sare, naombea sare ili wale Benini wawe na 8, sisi tutabaki na 7. Alafu Madagascar watakuwa na ngapi? Kama 4.
Naamini Benin ataenda kumzuia Kongo nyumbani kwake ambao wanacheza mechi ya mwisho pale.
Naamini kwa sababu na yenyewe mechi hiyo mimi nitaombea sare. Hakuna kinachoshindikana. Pia wanaweza wakamzuia wakatoka sare, sisi tukashinda mechi yetu na Madagascar. Madagascar tumecheza nao Madagascar vizuri na mbinu zao niliziona, ni timu ya kawaida, sio timu ngumu sana, ni ngumu lakini sio sana. Kwa hiyo kwenye mpira wote unaweza katokea. Mimi naombea kama mechi ya baadaye iwe sare tu, asishinde mtu yoyote.
Moja kati ya kitu Makame ambacho watu wengi walikuwa wakizungumzia ni kwamba watu walikuwa mechi ya Kongo na Tanzania walikuwa tayari kama washachukulia kama Tanzania tumeshashinda hivi. Watu walikuwa wanaipigia mahesabu hasa hasa mechi ya mwisho ya kwenda kumaliza na Madagascar. Hii watu wengi walizungumzia, inakuwaje mbona mechi hii hapa mnajiaminisha sana? Vipi? Maana bado haijachezwa.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwamba sio kama walikuwa wanajiamini sana, lakini hata mwenyewe kwenye kichwa changu nilikuwa najiamini, lakini nilikuwa naogopa kwa sababu katika mataifa najua mpira. Kongo wanajua mpira, uongo mbaya kwa sasa hivi ninavyokuambia kwamba Kongo wanajua sana kucheza mpira. Na sisi sio timu moja tu. Timu nyingi sana ambazo waga zinatufunga sisi kwa dharau zetu wenyewe. Tunaziona kama timu za kawaida, lakini ni timu ngumu, alafu mwisho wa siku tunaadhibiwa. Naweza nikakukumbusha mechi ya iliwahi kutokea mechi ya Taifa Stars na Libya. Nakumbuka ile tulikuwa ugenini, Stars tulikuwa tunaweza kushinda hata goli 5 ile mechi. Tukaongoza goli, tukaanza kucheza mpira kwa dharau, tukafungwa ile mechi. Umeona, wamekuja hapa Benini tukadharau zikawepo kwamba kama watu wamekuja hapa wamekufa Benin nani? Tukacheza mpira wa dharau wakatufunga. Si unaelewa? Na leo wachezaji wameingia kama Kongo, sisi tunawaweza. Mbona kule tumetoka 1-1, kwa hapa lazima tutawafunga. Kwa hiyo hili tatizo. Kwa leo tumeadhibiwa, nasema tujipange tu kwa game ijayo. Yeah.
Sabu tunaona anatoka Kibu Denis, anatoka na Kennedy Juma, anaingia John Bocco na Erasto Nyoni. Watu wengi wanailalamikia hii sabu. Kwa upande wako nahisi sabu hii ilikuwa iko sahihi kufanyika?
Sabu ilikuwa sahihi kwa sababu nilimwangalia Kibu. Kibu alikuwa anatumia sana nguvu nyingi, alafu Maarifa alikuwa anatumia kidogo Maarifa. Yaani alikuwa anatoka na kibia mpira anapiga tenga, afu eneo la mwisho anashindwa kufanya kile kitu ambacho mashabiki labda tunadhani kitu kinaweza katokea. Kwa hiyo ile sabu ilikuwa sahihi sana. Lakini pia Kennedy Juma Pale nyuma sikuona sababu ya kumtoa kwa sababu ni katika wachezaji waliocheza vizuri leo Kennedy kajitahidi. Wachezaji wengine wamepambana, lakini hiyo sababu ya Kennedy ndio imenichanganya, lakini kwa sababu zingine ni sawa kabisa. Kwa sababu Kennedy leo amepambana vizuri, ila hata Mzamiru pia ni mchezaji alicheza vizuri, lakini Mzamiru alikuwa kwenye kiwango chake. Sijajua kwa nini aliingia kwa muda ule Mzamiru. Angeacha timu ile iliyocheza kipindi cha kwanza ikacheza tena kipindi cha pili, angalau sababu angeweza kufanya dakika 60 au ya 70, kwa sababu timu yetu ilikuwa nzuri tu kipindi cha kwanza. Tulichofeli ni kubadilisha zile nafasi tunazotengeneza kwa magoli. Kwa hiyo mimi nafikiri wajipange kwa mechi inayofuata Madagascar, watu wakacheze mpira na kocha awe makini sana na ili benchi na hii timu. Kama anapangiwa basi aweze kukataa kupangiwa, kwa sababu kama kuna watu wanatia mkono katika timu itamgharimu. Apange yeye kwa macho yake na kwa maono yake, anavyoona huyu anacheza vipi, huyu anacheza vipi. Tutafika mbali. Mpira ndio ulivyo na sisi tutakwenda kushinda ugenini.
Makame, cha mwisho ni kwamba uwanja wa Mkapa umekuwa mgumu sana sasa hivi kutumika, sio kwa timu ya taifa, hata kwa vilabu vyetu. Tumeona hata kwenye michuano ya kimataifa Yanga alikufa hapa, hata Simba naye alikufa hapa mechi za kimataifa. Taifa Stars sasa hivi ikicheza kwenye uwanja wetu wa Mkapa haipati matokeo, lakini ikitoka nje tunaona kidogo hata wanajiamini wakitoka nje ya Tanzania. Kwa Mkapa kuna nini hasa sasa hivi?
Uwanja wa Mkapa unataka mafundi wa mpira. Kama hauna mafundi kwa Mkapa huwezi kushinda kirahisi rahisi, kwa sababu ni uwanja mkubwa, afu ni uwanja pia wenye nyasi nzuri sana. Kwa hiyo unapokuja kwa Mkapa hauna kisingizio chochote kwamba labda uwanja mbovu, uwanja una manini unabutua. Ule uwanja wa Mkapa unataka mafundi. Hata mimi nazungumzia tu labda Yanga, wamegusia Yanga, tulifungwa kwa sababu tulikosa mafundi katikati na ndio maana tukaadhibiwa. Huo ndio ukweli kwamba uwanja wa Mkapa ukikosa mafundi kushinda ni ngumu sana. Si unanielewa? Kwa hiyo jibu ni hilo. Kwa hata Taifa Stars imekosa mafundi. Yeah.
Imekosa mafundi.
Mafundi, imekosa mafundi.
Wakina Samatta, wakina Msuva, wakina Erasto Nyoni, wakina Boko, wakati wao umekwisha.
Kuna wachezaji wakati wao umekwisha, lakini sema ndio wanacheza kwa majina basi tu, lakini unaweza ukasema mengi, lakini mimi sitaki nimbague mchezaji, na wapenda wote wachezaji wa timu ya taifa kwa sababu hapa nipo kitaifa zaidi. Yeah, ndio hivyo.
Bwana, shukrani Makame.
Poa poa.
Nimeyapata leo.
Ngapi ngapi?
Wewe niko huko ndani imekuwaje ndugu yangu?
Mchezo haukuwa upande wetu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu mchezo umeweza salama salimini, lakini tumepoteza kwa goli 3 kutoka kwa Kongo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini bado michezo ipo. Bado nafasi ya kwenda kufuzu, tutacheza Qatar inshallah.
Shauku ilikuwa ni kubwa sana kuelekea mechi ya leo, lakini matokeo yamekuwa ndivyo sivyo. Unahisi kitu gani ambacho kimetufelisha hapo ndani kwa Mkapa leo?
Mategemeo unapokuwa unacheza nyumbani, mategemeo makubwa huwa kuna ushindi. Lakini pia huu tukumbuke ni mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu una matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kudraw. Leo tumefungwa hapa. Kwa hiyo matokeo ya mpira. Lakini mimi naamini tu wachezaji wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini na imani kocha ameona mapungufu tulionayo. Nani apumzike, nani aanze kwenye timu mechi zinazokuja. Naamini anafanyia marekebisho. Na imani tunakwenda Qatar inshallah.